Mkurugenzi mtendaji, tunayo majukumu makubwa ya kufanya, na wewe timu yako ya ardhi iko hapa pia, nafikiri afisa wako wa ardhi yuko hapa. Katika mambo ya msingi ya kuyafanya ili Watanzania sisi tuweze kunufaika na rasilimali tulizonazo, haya maeneo yanapotolewa ni vizuri sana kile nilichokisema katika mkutano kule, ya kwamba yapimwe na ikiwezekana yamilikishwe. Na kazi ya kupima na kumilikisha hivi sasa wizara yetu ya ardhi inayoongozwa na Dr. Angelina Mabula inafanya kazi hiyo kuwa ni nyepesi sana. Hakuna wakati Watanzania wana uwepesi wa kupata hati za umiliki kama kipindi hiki cha Rais Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Hakuna mizengwe, hakuna mbambamba, hakuna maneno mengi. Mambo yamerahisishwa. Lakini leo ukiliacha ili eneo likatolewa, alikuratibiwa, likaachwa kama lilivyo, wananchi hawa pasipokuwepo na mwongozo, pasipopangwa na kupimwa na kumilikishwa, kila mmoja atakwenda njia aipendayo. Matokeo yake tunarudi kule tulikotoka, kwa sababu jambo halikupangwa na kuratibiwa vyema. Watamaliza walichonacho, watavamia kingine wanachokiona kinawafaa pia vile vile. Rai yangu, mambo haya yasimamiwe, papimwe, pajulikane, eneo hili ni la wakulima, eneo hili ni la wafugaji, eneo hili ni la makazi, eneo hili ni la maendeleo yetu ya baadaye kama akiba yetu katika kitongoji hiki ama katika kijiji hiki. Na wale wanaokwenda kulima, kama tunaoneleza kwamba panatosha, mtu mwenye eneo lake akabidhiwe yeye mwenyewe, apimiwe, amilikishwe. Kama ni mfugaji apimiwe na amilikishwe. Kile kipande cha umiliki ndio utajiri wake. Hii mambo ya kwamba mtu unaweza kulima leo hapa, kesho unaenda kulima kule, kesho kutwa unaenda kulima kule, tutaimaliza ardhi yote, ni kwa sababu kila mmoja anatamba tu, haijulikani wapi anamiliki na wapi yeye hapamuhusu. Tafadhalini sana mtusaidie huku chini. Wenyekiti wa vijiji wapo humu, viongozi wa vitongoji wako humu. Nimemwona na mheshimiwa diwani amesema vizuri sana hapa, na mheshimiwa mbunge Kasekenya, mwenyekiti wetu mheshimiwa waziri Dr. Mabula amemsemea. Ni mtu muungwana sana, ni mchapakazi, tuko naye pale, na ni mtu mwelevu na mwenye weledi mkubwa sana. Shirikianeni ili tusiwe tunarudia makosa ya namna hii kila mara. Wangapi wenye hati hapa ya umiliki, ili aidha akiwa ni mwanakijiji ama vyovyote vile? Najua hiki ni kitongoji kipya, lakini hata huko Itumba kwenyewe ni nani mwenye hati? Sasa ndio maana leo mfugaji anahama anavyotaka, anatoka hapa anakwenda kule, anatoka kule anakwenda kule. Lakini tunataka yaende mambo yetu kisasa. Na ardhi ikiwa ni ya mifugo, ukishaimilikisha tuletee sisi wizarani. Tunayo sheria ya kulinda maeneo yote ya mifugo ili kusudi asitokee mtu tena akaenda kuyabadilishia matumizi na akasema kufanya kazi nyingine. Tafadhalini tushirikiane ili tuweze kupata maendeleo ya taifa letu.
Mluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV, au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.